Naye Galtoto Saumu Mbuvi, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Wow, nafurahi kukuona angalau unatabasamu katika sura yako, eh?
Mimi na furaha kila siku.
Kweli eh?
Yes.
Wiki iliyopita ulikuwa na trend. Is it 2 weeks ago or a week ago? I think 2 weeks ago.
I think two weeks ago.
2 weeks ago. Uliweza kuweka picha yako kama umeshambuliwa nyumbani, kulikuwa na vitu vya nyumbani. Wow, I'm so sorry about that.
Thank you so much.
Ilikuwaje?
First of all, I want to say I have been battling with bipolar for the last 8 years now, 9 years.
Kiswahili tafadhali.
Sasa sijui bipolar kwa Kiswahili inaitwa nini?
No, no, no. Unaweza kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza, bipolar kwanza ni nini?
Aya, kwa msikilizaji anasikia, kwanza bipolar ni kama ni ugonjwa, it's like ni ugonjwa you have to deal with mostly emotions. You have to deal with high tense emotions. Sometimes una raha sana, saa ingine uko na ugomvi sana, umekasirika sana. And ni kitu nimekuwa nayo kwa miaka 8, sasa inaenda miaka 9.
Okay.
Na all those years sijai kuwa na shida sana ati nashinda hospitali in and out, in and out, lakini nilipoingia kwa relationship na huyu bwana anajiita Anwar, ilikuwa maneno sana kwa sababu I was going through physical and emotional torture at the same time, and imekuwa ngumu sana kwa sababu singeweza kuvumilia sana. Ilifika mahali it had to be a point mpaka niongee. Sometimes if you speak out, you become a voice for so many women, kwa sababu ile the minute niliongea nikasema what I've been going through, kwa sababu wanawake hawakujua kwa nini nimetoka na nikaenda. Sikufukuzwa, nilitoka na nikaenda. Nilichoka na vitu nilikuwa napitia sana ilikuwa mostly emotional abuse and physical abuse, na singetaka
Na ni kitu amefanya kwa muda ama hii ndio ilikuwa safari ya kwanza?
ilikuwa kwa muda, kwa sababu yeye alikuwa anasherehekea kwa sababu anasema mimi nina kasoro, kasoro yangu ni kuwa bipolar, na mimi hiyo kasoro yangu nimekuwa nayo miaka 8 sasa na miaka 9.
Na mmekuwa pamoja kwa muda gani wewe naye?
Tumekuwa pamoja miaka moja na nusu.
Okay.
So mi sijui alikuwa na intention gani na mimi kuja kwangu, na sikuwa najua anataka nini kwangu, na sikuwa najua ni nini alikuwa anitafuta, kwa sababu yeye ndiye mwenyewe alinitafuta na tukaanza hiyo mambo, yeye ndiye alinitongoza nini.
Amekupiga kwa jumla.
Sikuwa najua intentions zake until now ndo I understand his intentions. Alikuwa anatafuta venye ata maybe manipulate me or something, kwa sababu yeye akasema I am broke, I am sijui what. Unajua, I don't understand these things that alikuwa anasema. And another thing,
Anaita mtoto wa Governor Brock. How? Mtoto wa Sonko.
let me tell you, yeye ni kama alikuwa na intentions zake na mambo zake, kwa sababu mimi kuwa na yeye, mi nilikuwa namuona kama rafiki.
Ambazo ni gani?
Kwanza alikuwa ananitongoza kama rafiki, na alikuwa ananitongoza akiniambia babako ni rafiki yangu nini, hiyo ilikuwa kama rafiki. Na hiyo kunitongoza mimi nilimchukua kama rafiki yangu, sikuwa najua kama ana intentions zake na kunitumia na kuniacha hivyo. Na every time when I was this man, I was always getting sick. Ningeenda hospitali kama mara 10, mara 10. After 2 months I'm in the hospital. After, no, I will take after a week I'm in the hospital of 2 weeks. Ni mara ni hiyo physical or either emotional torture, and any torture is torture. And mimi huwa sitaki ni kunyamazia, kwa sababu ingekuwa mbaya, kwa sababu niko na wasichana wawili warembo na wa raise, na sitaki wakae ati siku moja nisikie mwanaume anawachapa na wamekaa wamevumilia, kwa sababu kuna vile society has put it that women were supposed to vumilia. Kwa hii kitabu ya Chidimma huyu wa Ngozi from Nigeria, she wrote that women tumeraiziwa kuvumilia na kusubmit na kuona marriage ndio raha, marriage ndio love, ndio kila kitu. Lakini at the end of the day, men are not prepared for this marriage. Men are no, in our society nowadays, it's only the girls that are prepared for marriage. And from this book,
Nini ilikuwa inachangia kwa vita nyumbani na Senator Anwar?
Vita nyumbani mostly kwake ilikuwa ulevi wake na kutumia substance yenye anatumia.
Nini ilikuwa inachangia?
Mungu anajua mimi. By the way, right now, let me say this. I forgive from him to all those people that have insulted me, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimekuwa na hiyo kamilisho si bora ya kuwa allow kunifanyia hizo vitu zote. Mimi I was so weak and emotionally abused by the people that I allowed in my life. And I feel like I have to forgive myself for doing that.
Wow. Okay. Rafiki yako wa karibu Bambi.
Bambi.
Yeah, inasemekana kwamba sasa hivi Yuko na mahusiano na baby daddy wako?
Mimi nawatakia kila la heri, namba la kwanza. Jambo la pili, Bambi nilimpata hivi tukajuana, tukakuwa marafiki.
Ulijuana wapi?
Tulijuana tu kimarafiki na bwana aliyekuwa naye alikuwa rafiki yangu pia. Na mimi niliwapatia heshima sana, nilimpatia pia heshima sana, lakini sikutarajia, lakini kila kitu amefanya kuna Mungu pia. Wacha afanye
Ulikuja kugundua vipi kwamba rafiki yako karibu ndio huyo na baby daddy wako?
Hata sikusumbuka sana. Niliona tu kwanza kwa post yake alivyoweka, akaniwekea wimbo hapo ya Tiwa Savage ile ya Dead Politician. Ikakuwa kama movie, lakini nikafuatilia na nikaona wacha niombe Mungu pia. Mimi nawatakia kila la heri. Sina maneno mengi sana.
Babako alikuwa gavana Mike Sonko. Alipogundua, aliposikia ulipoenda kumwelezea kwamba baby daddy wako ameweza kukudhulumu na kukupiga, alifanya kitu gani?
First of all, kila kitu ilikuwa imefanyika, us as a family we were going through a lot of times. Like tulikuwa tunapitia trials sana as a family, and kwa kazi yetu ilikuwa ni kuomba Mungu tu. Babangu hangeweza kusema mengi sana. Mi mwenyewe I didn't take charges. I wish hata ninge. Okay, I don't wish, but sijui kama people are advising me, even lawyers, unge take charges and all that. But si kuchukua. Babangu akaniambia, "You know what, Saumu, take time off, concentrate on your kids. I'm going to tell you the way forward." And hiyo ndo ilikuwa babangu mwenyewe, unajua aliona Anwar kama rafiki kabisa. But Anwar just like betrayed him. He really betrayed him. Lakini ni sawa, hii ni maisha. We have to focus on other things. And I have beautiful kids to focus on. Yeah, he is not.
Senator Anwar, is he a present dad? Analea mtoto wake?
Sorry, I have to laugh.
It's such a funny question. Hiyo ina maana gani? Kicheko chako kina maana gani?
Huh? Kicheko changu ni hata sijui anajua penye mtoto hulala ama ukula ama nini, but me, I'm okay. Me, I'm a father and a mother to my kids. I'm okay.
Huu mwaka mmoja na nusu ambao umekuwa naye, alikuwa ni mtu aina gani?
At first it took me 6 months sikuwa namjua kwanza. Juu, problem yangu, mimi I've always been scared of being single. Sasa shida ilikuwa niliingia kwa relationship haraka. Hata siku take time hata kujua what hurt me or what not. I didn't heal from my previous relationships. So nikaingia kwa relationship and sikumjua vizuri kwanza, alafu sasa ndio akaanza kuonyesha true colors.
Which ni zipi?
Something anabadilika, anaanza leo anatumia vitu zake anatumia, lakini you see he changes and anaanza kuonyesha maneno, atakuonyesha maneno, atakufanyisha vitu zenye hujaiona. Mimi I was going through both emotional torture and physical torture. And si mara moja ati yeye alisema amenipiga mara moja because I'm bipolar, and I accepted and I have been talking to people because of being bipolar. Mimi sina shida na hiyo. Being bipolar is there and it's not something that you have to laugh about. And him was laughing to the world because I am bipolar, and he was doing those things because I am bipolar. Unaona, anasema ananipiga kwa sababu mimi ni bipolar, sijui mimi nimefanya nini. Mimi sijakataa, mimi si bipolar. Nilikubali kabisa, nilikubali kitambo sana. Ile last year I had a talk with
Na ulimwambia about your condition mkianza uhusiano?
Yes, he knew about my condition kabisa.
Okay.
He knew about my condition and he knew I was taking medication.
Okay.
Like anajua nilikuwa on medication and all that. This is the same case that even our Honorable Shebesh had, and she's doing a very good initiative with women like us. But if you take unaanza ku stigmatize ati this is someone who's psychotic and you have to beat this person, no. And you're the same person who's doing the triggers. Una trigger mtu, una emotionally triggering the person because of what you do. Unasema ati this person is sick because you know anafanya nini, anafanya nini, na wewe ndio unafanya hizi maneno zote. For 8 years, no one, even my ex, I can testify. Sijaienda hospitali, and I was in a relationship. I was in the hospital. Namaliza one week, narudi hospitali because I was being sick because of what Anwar was doing to me.
I couldn't speak it to the world, but I got the courage to speak it out. It was too much. Ilifika mahali ikanichosha. Ikanichosha kabisa na nikachoka.
Kwa hivyo wewe kuja hadharani kipindi hiki na kuweka mpaka picha yako, ina maana kwamba ulikuwa umefika mwisho, eh?
Nilifika mwisho kwa sababu kunafika mahali anatoka nje anarudi amelewa, anza kuninyonga na wewe siku moja nitakuua. Wewe siku moja nitakuua. For what? For what?
Are you serious?
Huh? Imagine. For what? And he's saying he begged me once, and I have even proof that there's a time he's even saying that he's gonna kill me. He's going to kill me. And he was just drunk and he changes to be somebody else, like a monster.
Na ulikuwa uogopi kipindi hiki anakunyonga na ku threaten?
Unajua nilikuwa nangoja chance ya kutoka mimi, si mimi peke yangu, mimi na mtoto wangu. Na nilipata hiyo chance ya kutoka mimi na mtoto wangu na and he left and I left in peace. I didn't want drama. I didn't want, but I wish this guy the best. He thinks like I'm following up with his life. Na nashangaa ni wapi mimi nashughulika na maisha yake na hakuna kitu natamani na yeye. It's his loss, it's not mine. Mimi hakuna kitu natamani hata na yeye. Hakuna chochote. And I would even tell, because the minute I started speaking out, women were coming to me and nitaanzaje? But I want to tell women, if you're going through this, you have to speak out, you have to come out, because saa zingine mara ya mwisho ndo utakuja kuregret wa mwisho, because these men don't even care sometimes.
Yeah.
Wewe mwenyewe you have to take care of your child and you yourself. Kama you have to walk away, go. Got your parents, they'll never go, they'll never say no to you.
Okay. Niko naye Saumu Mbuvi, mtoto wake alikuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Nikirudi hapo nyuma, ulikuwa unasema kwamba kipindi hiki ambacho ulikuwa unapitia dhulma, ni kwamba familia yenu ilikuwa inapitia mambo mengi zaidi. Pengine ungegusia.
Tumepitia mengi kama familia kwa sababu ya mostly siasa. Babangu sasa anapitia mengi na
Kupoteza kiti cha ugavana, by the way. How is that, by the way, for him?
tulipoteza. For him it's really hard. You know, he's my father and he was born a leader and he's the people's leader. Watu wanampenda sana. Sasa imekuwa ngumu sana, sijui serikali inapanga nini, kwa sababu sijaelewa kwa nini wamefanya hayo yote, kwa sababu kama walimshika na kuvaa nguo za kijeshi na kulikuwa na meeting ya watu kuvaa nguo za kijeshi State House, sielewi kwa nini, mbona amefanyishwa haya mateso yote, kuambiwa yeye ni terrorist kwa sababu ya kuvaa nguo ya kijeshi. Sielewi kabisa kabisa, sielewi kwa sababu haya imetupisha shida sana, tunashinda kotini asubuhi, mchana, hatuelewi tumefanya nini, bado hospitalini, na haya mambo yanatuumiza sana kama kifamilia, yametuvunja moyo katika serikali ya sasa.
Bado yuko hospitalini?
Sijui ni mambo gani wanafanya na hatuelewi kwa nini wanafanya hivyo, wanatumia nguvu mingi sana juu ya mambo hayaeleweki.
Okay. Una swali kwake Saumu Mbuvi, 22494 nambari yangu ya binti wa Mike Sonko, Saumu Mbuvi. Nashukuru by the way kwa ujasiri wako kwamba unajua tena mtoto wa geti kali sio rahisi kujitokeza na kusema kwamba mimi nilidhulumiwa namna hii. Kwa hivyo really napongeza ujasiri wako, eh. Kuna mtu anauliza ni kando na pombe na madawa, unasema mume wako alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Wewe kama mama wa watoto wa kike, ulichukua hatua gani?
First of all, sikuchukua chochote kwa sababu nilikuwa naogopa watoto wangu watanichukuliaje, kupeleka myself kwa kituo kusema baba yao alifanya hivi na vile. Mimi nilinyamaza na nilikuwa najua najipanga kuondoka, na mimi niliondoka kwenye nyumba in peace na nikatoka na watoto wangu. Mimi jambo langu lilikuwa nitoke na watoto wangu kwa amani, tuishi maisha yetu kwa amani na tuanze maisha yetu kwa amani. Hatuna namna ya kujua venye anaishi ama ako na nani ama ako na nini, hiyo hatuna hata shughuli yoyote. Sisi tumeanza maisha yetu na tuna raha na maisha yetu sasa.
Unahisi maisha yako iko hatarini?
Maisha yangu iko hatarini. Kwanza nilikuwa naishi maisha yangu iko hatarini kwa sababu huyu mtu huwa ako na kiburi sana, anataka kujionyesha yeye ni nani, ako na kipawa kigani, anataka kufanya nini.
Lakini ilifika mahali mimi nikasema nini, akifanya chochote niko tayari.
Mlipatana wapi?
Huyu mwanaume alinipata kwa sababu nilikuwa na heartbreak hiyo time.
Okay.
Nilikuwa na heartbreak kwa sababu mimi shida yangu moja, sijui kukaa single. Shida bana. Hii shida kubwa.
Unasema you thrive in relationships.
I've been swimming in relationships. But hiyo sikuwa najua kukaa single.
Okay. Umekuwa na
Najipata kwa hii relationship, mara huyu ameacha, niko kwa nyingine already, hata sijamaliza siku moja.
unaona pengine condition yako inachangia kwako wewe, kwa mahusiano yako kuvunjika kwa haraka.
No. My condition already, condition yangu inafanya nakuwa kama perfectionist, nataka I'm always on the right. Na sasa nilikuwa na huyu mwanaume alinipata kama saa zile I'm broken down and anajua like I need somebody to lean on. Akakuja kama rafiki, kumbe amekuja kama son of Pharaoh. Akakuja son of Pharaoh. Sasa ningejiambia vipi? Singejua, 'cause you never know the intention of anyone. But that is a mistake tunafanya.
Mulipatana wapi?
Tulipatana Facebook, by the way.
Ah,
Oh my God, tulipatana Facebook.
kwa DM.
Hata sijamuona, hata sikuwa najua lolote juu lake. Nilipatana naye Facebook, akaanza kutumia message, akaniambia my sister, anaanza kwanza my sister, sijui nini.
Uh-huh.
Lakini haya yote mimi mwenyewe I have to forgive myself for being a fool.
Hii wazimu ya kumbe iko kwa familia.
Wapi?
Babako hali yako tu hali yake.
Ah, kuna.
Kwani yani
No, let me tell you.
ogopi kuzungumza.
We speak the truth and let the truth judge us.
Yeah. Setup yenu ya nyumbani iko vipi, Saumu?
Hakuna.
Daddy, mama?
Daddy is the best. Daddy is our best and best mentor because anaongea what he feels, and dad is a leader.
Yeah. Eh. Na unajua hiyo ndio kitu ni hiyo.
And me, I want to be like him. I want to be, mimi nataka hata kusimama kiti kama yeye kabisa.
Okay. Oh really? Wow. Unataka kuwania kiti gani?
My dad is my best mentor and he's our father.
Unataka kuwania kiti gani?
Whatever they're doing to him, let them remember there's karma. And these are things that can be done to them too. He has a family, he has grandchildren. My daughter asked me, "Where's Babu? Where's Babu? Where is he? We want to see Babu." And Babu, we can't see Babu right now. I'm telling my daughter, my firstborn daughter, "You can't see Babu right now. And Babu is sick."
Inasemekana kwamba anaenda Afrika ya Kusini kwa matibabu ya zaidi.
The court has to decide and also the hospital, but his condition is not well right now.
Okay. Okay. Nini kinachomsumbua? Anaugua nini?
Alikuwa na, alipata shida kwanza the first time alienda kusaidia watu wa Sinai, ikamuumiza hip bone yake, lakini alikuwa anaogopa kwenda hospitali. Pia alikuwa na shida sana hiyo, ikaenda ikiongezeka kwa sababu hakwenda hiyo time alikuwa anafaa kwenda surgery, hakwenda. So akienda ground, akienda kusaidia watu nini, ikaenda ikiongezeka, so ikabidi anafaa kwenda surgery. So sasa hii ndo imejulikana kwa hospitali kuwa kesi yake imezidi sana na anafaa kwenda treatment.
Okay.
Yeah.
Wow. What's your worst fear?
Wow, Masawe.
Kama mtoto wa mwanasiasa, ni kitu gani unahofia zaidi?
Being broke.
Eh. I didn't see that coming.
I was told I'm broke. Niliambiwa, waliniita, "She's a broke girl." This guy, unajua huyu mwanaume nilikuwa naye akaniambia mimi I'm broke, broke.
Okay.
Sasa nikashangaa, ulikuwa unakuja kwangu juu I'm broke ama I'm rich? I don't understand. But yes, I'm working hard, but I want to be rich.
Okay. What do you do, Saumu?
So I do a real estate. I sell properties.
Okay.
Yes.
Kama baba, eh?
Kama, yes, kama baba sana.
Okay. Okay.
And I'm always out and about.
Real estate na anakuita broke.
Mimi ameniita broke bwana.
Eh?
Anatuma messages akiita broke mpaka mimi sikupenda kwanza.
But was he there for you wakati ambapo mlikuwa katika mahusiano? Was he a responsible dad?
No, he was not. He was not a responsible person.
So no responsibilities, mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja, but there's no responsibility. Sababu hata nikiwa hospitali alikuwa anaweza kulala nje.
Rent? Uh-huh.
Yeye atafanya vitu zake lakini atalala nje niko hospitalini. Na yeye pia Angekuwa lakini huyu mtu nikimwongelelea sana naona nitampatia credit sana kwa maisha yangu.
Majukumu ya mwanamume kulipa ya kodi ya nyumba.
He is nothing to my life. Nataka kumwambia nini? Mimi namtakia kila la heri kabisa. Mimi nitaka kuishi na maisha yangu. Mimi niko na watoto na raise, sitaki chochote kwake. Kama hata ajui mtoto anakula nini, alali nini, hiyo ni maisha yake. Yeye afanye kitu chochote anataka na maisha yake. Mimi sitaki chochote kwake, afanye chochote
Okay. So unataka kuingia kwa politics. Are you ready?
kabisa. I am so ready.
Which seat?
Iron lady, women rep.
Women rep umesema Nairobi, eh?
Yes, kabisa.
Eh? Okay.
Yes.
Kitu gani tofauti utafanya?
Kwa sababu nimeona the first thing that we have to concentrate in, we have to bring mental health kwa shule zote, shule zote, kwa sababu unaona watoto wanatoka wanaua wazazi wao, mama anazaa anaua mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu mental health has to be kama institution, inafaa kuwa kama institution kwa shule. Lazima kila mtu apitie, anafaa kuonyesha how to deal with stress and what, because these are things that hatuoni siku hizi, lakini tunapitia zote, tunataka kupitia zote. Alafu wamama, then always siku hizi universities tunapea macondoms, lakini hatupeani always. Always has to be given for free, not condom. You have to don't, what is it, kupea ku project for it for ati for sex freely, but you don't give out nini, you don't give out pads, because pads acts out as it's not a choice. Pads not a choice, but sex is a choice. You can have sex, but if we can find a way to give free pads to our girl child, that would be a good thing.
Okay. Wow. Saumu Mbuvi 22494 nambari yangu ya SMS. Anasema ama umesema you speak your mind.
I speak my mind. Yes.
Na kitu anachoogopa kwa maisha yake ni kuwa broke. Lakini mtoto wa Sonko unakuwa broke aje? How? Nambari yangu ya SMS. Kuna ujumbe unaingia Saumu mmoja anasema Saumu ni kama babake, nafikiri anaweza kufanya vizuri sana kwenye siasa. She has good intentions. Masawe, labda ungetuelezea zaidi bipolar ni ugonjwa gani? And what are your extremes, by the way?
Okay, let me explain what bipolar is first. Bipolar is you have to deal with your emotions. Sometimes you're on your highs, and when you're highs, you're very creative. Unataka kufanya kitu, unataka kuchora, unataka kuimba, unataka kufanya nini, lakini you find that you're very thinking of good ideas, na hiyo ndio mania stage, inaitwa mania. And then hypomania stage ni saa zile maybe stress inakupush, unafikiria vibaya sana, uko na mawazo mingi, you can't think straight, you just want to sit there, cry, you don't move, you don't move at all. Yeah, and bipolar is you have two stages, but inakosiwa na kitu. Kama ufike hypomania, lazima mtu amekupush sana, lazima uko na stress sana, unafikiria maybe depression imekufikisha hapo. Lakini when you're mania stage, you're happy, you're thinking, you're doing right things, maybe you paint, you do what, kwa sababu ukipata watu wengi wako na bipolar, wako na skill, wanaimba, maybe wanachora sana, wanakuwa na skill kiwango.
Yako ni gani?
Yangu mi huchora, lakini yes, mi huchora when I'm in the house and I think too much and I just start drawing.
Oh, really? Okay. Okay.
Yes.
Extremes zako ni gani?
Extreme zangu ni mtu akianza kunistress sana, naanza kufikiria sana, naanza kupitishwa kwa mawazo sikuwa natarajia. Kama saa hii imekuwa ngumu sana even for my family, what we're going through imenipitisha sana kwa stress sana. I have to handle myself and seeing my dad going through the stress, it's really hard. Imekuwa ngumu sana.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi umehama, umerudi nyumbani?
Niko nyumbani. Yes, niko nyumbani.
How is that for you? Unahisi vipi?
Niko salama kabisa kwa sababu watoto wangu wako kwa nyumba ya nyanya yao. Their beautiful grandma is very, very accepting. She's beautiful. She's accepting and anachukua watoto wake vizuri sana. Na watoto hawataki hata kuniona mimi siku hizi, wanataka kuona nyanya yao.
Okay.
Hata naona ugumu sana, naona nikiacha watoto wangu kwa hiyo nyumba.
Utasahaulika?
Nitasahaulika, nitasahaulika sababu nyinyi amewachukua wote.
Okay.
Yeah.
Of course umekuwa na baby daddy wako wa kwanza Ben Gatu, na sasa hivi mna co-parent, yuko katika maisha ya mtoto wako yule kijana msichana wako wa kwanza.
Yeah. Ben Gatu is my good friend, and I want to give him a good applause for everything. Ben Gatu has tried, he has really tried to made, he's made things right. He apologized for everything that happened, and we've had our face together as Ben Gatu, and I thank God that he came into our lives back. And he's my friend. Adam and Eve had to survive.
Okay.
Then Ben Gatu is back.
Lakini yuko katika maisha ya mtoto wake, eh?
He ako katika maisha ya mtoto wake, siwezi kataa hiyo yote.
Okay.
Ben Gatu katika maisha ya mtoto wake na siwezi kataa.
Okay. What next for you? Unajiona ukiingia kwa mahusiano mengine considering kwamba sasa hivi watoto wako wana mababa tofauti. Unajiona pengine ukipatia love another chance ama you're done?
Niseme ukweli hapa nidanganye?
Sema tu kweli.
Ama ningoje Elon Musk atoe filter ya kuona liars, cheaters. Ningoje Elon Musk atoe filter.
Unaona ukipatia love another chance?
Love.
Yeah.
I'll never give up on love.
Oh, wow.
I guess I'll never give up on love.
Yeah.
But I just hope this son of Pharaohs that are walking around wakufe mapema. Mungu anisamehe.
So what are you looking for? The next man lazima kuwa na qualities gani?
Me? What I'm looking for?
Yeah.
My God.
Toka Facebook kwanza na Instagram.
Masawe, acha kunitesa.
Toka Facebook na Instagram, please.
Masawe, acha kunitesa. What I'm looking for, I don't even know what I'm looking for right now. I'm not looking for anything.
Yeah, but now that umekuwa na experience ya,
Two relationships.
your yes.
Is it a backfire?
Of course kuna lessons ambazo umeweza kujifundisha.
Yes.
Okay. Ni makosa gani huwezi kurudia tena?
Siwezi rudia to be so genuine with people, letting people into my life so fast. I don't come to me. Sorry, I had to say that word.
Wow, I didn't see that coming. 020 44 45 975. First of all, I'm very sorry, Masawe, for what you went through. Just remain being strong and focused. Remember, God has a reason for each and everything. Okay. My Anton Kile kutoka Machakos County anasema Mungu amesikia kilio chenyu kama familia ya Sonko and soon atapata amani. As Kenyans we love Mike and the truth will never divert from the way. Oh, okay. Acha nishike simu mbili tatu nipatie mashabiki nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Ah? Maswali huyo. Okay. Maswali watu wawili watatu tukimalizia. Ezera. Halo.
Halo,
Vipi?
niko poa Masawe, ni shabiki mgeni.
Karibu sana, swali lako tafadhali.
Ai, sina swali kwake, niko asante kuchangia kipindi.
Okay. Tuko pamoja. Anyway, kwa sababu ya muda inabidi tukatize mazungumzo. Pengine ungetuelezea sasa hivi maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia kwa karibu.
Nataka kuambia mashabiki wangu, they keep safe. I love them so much. And wanawake, speak out. You don't have to stay down and go through things that you can't talk about them. So be out and speak out for yourselves. Love your family. Wanaume, sijui tutaombea tu. Msijali, tutawafastia. Thank you. I love you all.
Okay. Wanaume kuna fast inaendelea. How many hours? Ni intermittent ama ni fast ile ya 6 to 6?
Tutafanya ngapi ya intermittent?
Hey, wanaume wamemtesa Saumu. Saumu, do you think men take advantage kwa sababu you are Mike Sonko's daughter?
I think yes, they really do take advantage, because if I was just me for not being anyone else, Because I know what I give to the table. I know how much love I have inside. They just go after me because they know that, oh, she's Mike Sonko's first daughter and this is what I have to get. But the minute they see they can't get anything else, then they come out and do what they do.
Wanabisha kwa sababu wanajua kuna kitu, kuna pesa.
Kuna kitu. Imagine.
Okay.
Na wakemea katika jina la Yesu.
Na wamekutesa, uko na uchungu.
Na wamenitesa, nina uchungu bwana.
All the best jamani. Toka tu kwa Instagram na usikubali, unaona?
Thank you, my love. Na unajua uko na warembo, nitatafuta chali ya kuja no kwa hiyo nyumba.
Okay.
Lakini nitamtrain, don't worry. Don't worry.
Okay. Before you curse again, bye.
Bye.